Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambao Mungu amenipa. Ninapenda niende nikazungumze ujumbe huu siku ya leo. Ni kuhusu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Nimesikia jana kwenye mtandao na nimeiona ukiwa unaongea na viongozi wa dini, kuna mambo ambayo umezungumza, kaambia kwamba watafute fedha, maana ukiwa huna hela fedha hutakuwa na nguvu ya kuweza kuwatamkia watu baraka. Ukiwa huna fedha hutaweza kuombea watu utajiri. Kwa andiko lipi ambalo wewe Makonda umesoma ambalo linasema hivyo? Ndipo Mungu akanipa ujumbe huu siku ya leo niweze kuzungumza. Kwanza, huo ni baraza, ndio ile Biblia inasema katika Zaburi sura ya kwanza kwamba katika watu wanaomcha Mungu hawaketi kwenye baraza ya mzaha. Hiyo ilikuwa ni mzaha tu ambao unaongea kwa hao viongozi ambao wa dini, nao ni vipofu, kwa sababu vitu kama hivyo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 18, taanzia hapo. Kuna huyu mtu anaitwa Simon. Biblia inasema hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umezania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Biblia inazungumzia hapo Petro na mitume. Huyu Simoni aliuona hiyo power, nguvu za Mungu, miracle, miujiza ambayo ilikuwa inatembea, akadhani ya kuwa watu wananunua. Petro akamwambia, potelea mbali na fedha yako, na akamwambia huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Inaweza ukawa na hizo fedha, lakini kama moyo wako sio mnyofu mbele za Mungu, huna hiyo nguvu. Na pesa sio ndio imebeba baraka. Baraka ipo ndani ya mtu ambayo Mungu ameachilia. Mapepo hayatoki kwa nguvu ya fedha. Mapepo hayatoki kwa jina la fedha. Mapepo yanatoka kwa mamlaka wa jina la Yesu Kristo. Yanatoka kwa mamlaka wa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hapo wewe unaongea tu misaa huko kwenye hiyo baraza ambao umeita hao viongozi wa dini. Kwa hiyo nataka nikwambie Paul Makonda, hapo unazidi kukosea, unazidi kukosea mbele za Mungu. Misali 8:17-21 nasema, na wapenda wala nipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo hapo Biblia inazungumzia kwamba Mungu anawapenda wale wanaompenda yeye, na wale wanaotafuta kwa bidii ndio watakaomuona Mungu. Kwenye matendo yote, hizo fedha ambayo unaambia watumishi wa Mungu watafute, kama wewe umeshiba, una fedha zako nyingi hizo ambazo umepata kwa njia za rushwa, umepata kwa maeneo mbalimbali kwa njia ambayo sio sahihi, hizo sio vitu ambavyo vitakao kupeleka mbinguni. Hizo fedha, ufalme wa Mungu haipatikani kwa hizo mali. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, acheni kukubali wanasiasa ambao wenye misaa wanaenda kuongelea maneno ambayo haina maana, ili watoe kwenye mstari wa Mungu, ili watoe kwenye maagizo. Biblia hapa inazungumzia tukimtafuta Bwana kwa bidii tutamwona, tukimpenda naye atatupenda, tutapata hizo fedha ambao hawa wanasiasa wanakuja kutumalizia, ambao wanakuja kutushawishi ili tumwache Mungu, tuache kukimbizana na fedha. Kwa hiyo nataka nikwambie Paul Makonda, hapo unakosea, unazidi sana kukosea. Acha kuleta mambo ya mizaha kwenye mambo ya Mungu. Kama umeita viongozi wa dini, ongea point yenye maana. Acha kuleta tu hiyo ni dharau. Hiyo ni dharau Paul Makonda unaonyesha. Hiyo ni dharau. Hata kama una mabilioni, hiyo inakutosha tu wewe. Siwezi kuja kukusujudia eti kwa sababu una mabilioni. No. Na watu matajiri wanakimbilia kwa watumishi wa Mungu wenye nguvu na wanapokea majibu yao, na watu tunawatamkia, tunaombea na wanapata fedha, wanatajirika, wanapona. Lakini sio fedha ndio vinafanya hizo kazi. Watu wa Mungu tuangalie sana. Wanasiasa wapo wameisha changanyikiwa. Wameanza kuingia kanisa la Bwana, wanaharibu watumishi wa Mungu. Wanaanza kuharibu sana watumishi wa Mungu. Ni kwa sababu nao watu wameisha ingia kwenye hilo eneo. Hiyo ni barasa yenye misaa. Mnapoitwa, angalieni huyu mwanasiasa, huyu kiongozi anatuita kwa pointi gani? Siwezi kukaa hapo uje unifundishe. Wewe mwanasiasa utanifundisha nini? Ambao ni mambo tu Arusha ndio imekujaa. Utanifundisha nini mimi? Utanifundisha hata kama sina chochote, lakini Mungu wangu nayemtumikia ana kila kitu na sijapungukiwa na chochote. Makonda, jirekebishe. Naona unazidi sana kuhalifu neno la Mungu. Unazidi sana kuhalifu neno la Mungu. Na Mungu hata kufumbia macho kwa namna hiyo. Hata kama viongozi nao wameisha kuwa vipofu, hawajielewi, Wameisha toka kwenye mistari yao, wameisha toka kwenye nafasi yao, lakini ipo Mungu. Watumishi wengi sana, manabii wengi hawakuwa na fedha, lakini wafalme walikuwa wanakimbilia kupokea majibu. Kuna kina Mikaya, walikuwa vita, wafalme wanaenda vitani, wanaenda kufuata manabii, wanaenda kuomba ushauri, nitaenda kushinda, sio wanafuata matajiri. Sikia Makonda, na ninyi viongozi wa dini, hebu jirekebisheni. Acheni kukubali tu unakuwa tu unafamia, unapelekwa pelekwa tu, alafu wengine unakuta wanacheka cheka tu. Mungu atusaidie. Kanisa limeshafahamiwa, tujirekebishe. Nafurahi sana jana hapo viongozi wa dini wa Kenya wameongea. Hiyo ndio inatakiwa msimamo. Tusiwakubali wanasiasa watuburute, hata kama wana fedha, iishie kwao. Petro alimwambia Simon, potelea mbali na fedha yako, maana ufalme wa Mungu haipatikani kwa mali. Kwa hiyo tusizani ya kuwa wanasiasa wanatudanganya ili tuanze na sisi tuingie kwenye tamaa. Tuingie kwanza kuwadanganya watu ili tupate fedha, ili tuingie nao tuwe pamoja nao. No, haiwezekani. Tusimame, tuitetee serikali ya mbingu, tuwahubirie watu kweli, tuambie watu kweli, ili watu waokolewe, watu wamjue Mungu. Maana tupo, Mungu ametuita. Biblia inasema katika Mithali 22 mstari wa kwanza anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na heri neema kuliko fedha na dhahabu. Kwa hiyo ukimpata Mungu, yani Yesu akishaingia tu ndani yako, vyote wewe ni tajiri. Amen. Mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.